Christine. Na amefaint ama kwa sawa? Sijui. Wa, hebu oneni mtoto wenyewe. Amefaint.
Sasa bro, unajaribu kufanya nini bro?
Nilitaka na hii
Unajaribu kufanya nini?
Si nimesema napeana mtoi.
Aya, twende tupatie mtoto.
Sio ni kitu simple. Hiyo ni kitu simple.
Twende, si barabara ndio hii. Twende, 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 twende. Sababu hatutashindia kitu moja bro.
Na wewe ongea vizuri. Ni nini?
So umemwacha huko ndio nini ifanyike?
Unataka tuanze vita saa hii wewe? Ni nini? Wewe unataka tuanze vita saa hii wewe? Achana yeye. Unataka tuanze vita.
Hakuna.
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
Mtoto ako wapi wewe? Hiyo masaa yote tumekaa hapa.
Ah, wewe wachana naye kwanza.
Situlie tuongee.
Ametukalisha hapa hiyo
Ako wapi mtoto wangu wewe?
Mtoto
masaa yote.
Tuongee nini?
ako kwa gari, mtoto ako kwa gari.
Ako kwa gari na sioni gari
Unakaa
Gari iko wapi?
hapa.
mna gari nini?
Unasema mtoto wangu ako wapi wewe?
Gari iko wapi?
Hebu toa mtoto wa wenyewe wewe.
Wewe angalia hata hapa hakuna gari.
Toa huyo mtoto wa wenyewe.
Ni nini unatuchezea akili
Hiyo masaa yote
Nimesemaje?
wewe?
tumekaa hapa.
Si mtulie tuongee. Mtoto ako kwa gari,
Tutulie nini?
Nini mtoto wako?
mtoto ako kwa gari.
Gari iko wapi na hakuna gari pale?
Hebu niambie gari iko wapi hapa?
Acha kutubeba ufala
Si
Kwani umekuja na nini?
bro.
uangalie wewe unakuja tu hivi, wewe mtoto ako wapi?
Acha kutubeba ufala.
Cheki, oya,
Hapana wewe.
Si bro.
Charity, Charity.
Hiyo gari unasema umekuja nayo iko
Unajua umechoka sana wewe.
Cheki.
wapi?
Unajua umechoka
Si mtulie, tulia, tulia,
Mtoto si kitu kwetu.
sana wewe.
tulia tuongee.
Mtoto wenyewe ako wapi?
Unajua umechoka sana kutoka saa 8 hadi hii masaa wewe.
Si utulie
Ama umemweka
Cheki,
tuongee.
kwenda kumdinya tena?
Charity, Charity.
Mtoto wangu ako wapi?
Eh?
Usiende hivyo mwaweke kwa hiyo maji na mnaona hii mtu
Wait,
Ama
ni niko deep.
ama amemficha kwenda kumdinya tena.
tunamweka hapa huyu. Wewe.
Wewe unaongea nini wewe?
Na si ndio? Mtoto wenyewe ako wapi?
Unaongea nini?
Mtoto wenyewe ako wapi?
Tumekuja na mtoto.
Mtoto ako wapi? Mtoto wenyewe ako wapi?
Che, wewe nataka mtoto wangu.
Nilikwambia nimechoka na wewe.
Nimesemaje?
Gari okay.
Si utulie tuongee.
Sasa unatuambia umekuja na mtoto hatuoni gari.
Sisi si wafala, gari iko wapi? Umekuja hivi gari iko wapi?
Tulia tuongee.
Hapa mnaona gari hapa?
Bro,
Gari iko wapi?
Hapa mnaona gari?
nikuulize swali.
Hebu
Nasemaje?
Ngoja,
nyamazeni
Ama siku hizi
Charity.
tumsikie, hebu nyamazeni
Hapa mnaona gari?
ama siku hizi umeanza kuona
tusikie venye
Niambie hapa
ghost.
anasema.
kuna gari. Ni
Wacha tumpatie nafasi
Wait ma'am,
unatuchezea akili wewe.
ajielezee.
ngojea. Ama siku hizi ameanza kuona ghost. Gari iko wapi?
Sijui, wacha tumsikize kwanza.
Charity, kuna hapo gari?
Iko wapi gari hapa na
Kuna hapo gari?
Wacha
hakuna?
So mnatakaje?
tumsikie.
Kwambia ni ufala.
Jamaa anatuchezea
Hebu
Mtoto wenyewe ako
Mnatakaje?
nyamaza, nyamaza
wapi?
gari.
tumsikize.
Mama, acha kujifanya msoft tena huyu mtu.
Charity, Charity kidogo tumsikie venye anasema.
Hakuna gari.
Ama bado namdai.
Wewe acha kutuchezea wewe.
Wacha tumsikie venye anasema.
Nawachezea nini? Si mimi ndio nimewaambia?
Acha
Wewe umesema umekuja na
Tusiposikia sasa
kumchezea.
gari iko wapi hapa?
tukimwaras tutajua mtoto yuko wapi.
Hata hapa.
Hapa hakuna gari.
Hebu sika angalia hapa hakuna gari. Wewe ni nini unatuchezea akili wewe?
Hapa hakuna gari. Acha kutubeba ufala. Wana mama wengine
Hebu tuambie mahali mtoto
Huyu jamaa
acha kupiga
yuko.
anatuchezea.
simu.
Cheki bro. Unajua ni kijana tu kama mimi, si ndio? Unajua kila siku hata kwa unapoteza time kuja hapa hivi unatuambia mtoto unakuja na
Kila siku kitu kimoja.
Si mnyamaze.
mtoto. Unaona?
Ah, kunyamaza nini?
Tutashindia hiyo story moja tu ya kushindia mtoto mtoto.
Hakuna kitu ya kunyamaza. Eish.
Unaona?
Harakisha.
Wewe mwenyewe unajua tu mambo unafanya si mambo poa. Hata kama ni sister yako anafanyia kitu unafanya saa hii huwezi furahia, si ndio? So wewe una feel aje sasa ukiendelea kufanyia Charity ujinga kama yenye unafanya saa hii?
Hebu
Like wewe mwenyewe umeniambia unakuja na unakuja ukiwa na mtoto. Ukweli urongo? Ama nakuweka maneno kwa mdomo?
Si ukweli, si nimesema hivyo.
Na wewe mtoto ako wapi?
Eh. Sasa mtoto ako kwa gari. Nini mnaanza kukimbia oh sijui
Bro.
Na gari iko wapi
nini nini
Gari iko
hapa na mimi
nini.
wapi?
Si
Siku
sioni gari.
utulie.
Bro, unajua nikwambia kitu moja, tumekuja hapa sawa,
hizi unaona ghost.
Eh.
tulikuja na Bolt. But mahali penye gari lilituacha si around hapa. Unajua hivyo? Juu hii place bana, hii place iko ndani sana bana. Hii place hata mwenyewe tulikuwa na afisa hapa bana, si ati najiweka maneno kwa mdomo. Tuliacha huko na Bolt tukapewa tu direction. Hii Bolt hii place iko ndani, hakuna gari inaweza ingia hapa ndani.
Sisi wenyewe tulitake almost 2 hours tukiingia hapa.
Place yenye hakuna stage ya nduthi.
Ya matatu ya nduthi.
Hakuna.
Tumekuja na mguu hapa ndani, lakini tu
Bro.
Oh.
bado unatubeba ufala. Kwa nini sasa?
Sasa hiyo yako imekuja mpaka hapa.
Sasa si mahali mmefika, si gari zinasimama hapa.
Afisa, hebu jaribu kuongea nao, maybe mimi ndo naongea sana. Sitaki niongee sana, nataka tuwasaidie.
Huyu mwanaume anajiona
Unajua
Tuelezee mahali mtoto yuko.
Nini?
hapa tunapaswa kusolve
Useme tu mtoto wangu mahali
Nimesemaje?
nini?
umemweka.
Nimesemaje?
Umemweka wapi?
Mtulie tuongee.
umechukua mtoto wenyewe umemwacha huko kote.
So bro, nikuulize swali.
Okay, sasa kuinuka ndio kuongea.
Na usitufanye tukue tuonekane kaa watoto. Tulikuwa hapa saa 8.
Kutoka saa 8.
Saa hii ni saa ngapi? Saa hii inaelekea saa 1.
Sasa inaelekea 7.
Hiyo masaa yote alafu ukipigiwa simu mara ushiki, mara si ungesema tu once useme iko hivi na hivi na hivi.
Bana, tulikuwa tunakupatia time hapa.
Alafu saa hii unajua sisi tulikuwa tuna expect ukuje na mtoto.
Nilikuwa nimeshikana, nilikuwa nimeshikana.
Unakuja tu ukiwa umesimama hivi. Na unajua watu communicate bro. Ungesema hiyo time yenye sishiki simu nimeshikana, kama ni kupatana kesho mpatane kesho.
Nini wewe unanifanya?
Watu wengine tuliacha ni shughuli zetu tukuje kushughulikia huyu madam.
Tumekuja hapa juu ya mtoto.
Hawa pia walikuwa na shughuli zao, tumekuja hapa, tumekuja kukaa hapa, tunaonekana kama makondoo.
Na wewe tukikupigia simu ulituambia vizuri utakuja na mtoto.
Na akapigiwa na simu yangu
Aya.
Ukashana
achukui.
Kama
kufika hapa ushiki simu.
Ameni block.
ilikuwa tu simbo bro, nimeshikana, wacha hii ni tuairishe tupatane kesho. Hiyo time yote.
Lakini si nimefika.
Ah, mtoto wako wapi?
Sasa nimefika.
Sasa si hatukuhitaji wewe bro.
Mtoto wako wapi?
Hata mbona unajua
Mtoto wako wapi? Sababu mimi hata hiyo masaa yote yenye nimekaa hapa ni
Hakuna mwenye anataka mtoto yuko wapi.
Maji
mtoto.
Huyu Clinton huwa
wewe
Si utoe mtoto.
anatuchezea huyu jamaa.
Si utoe
Wala hatuna haja
Huwa
mtoto wa wenyewe
na wewe by the way.
anatuchezea
tupatie mtoto wa
Hatuna haja
vibaya sana wewe, lakini
wenyewe.
Mimi ni
na wewe.
wewe unatuchezeanga vibaya wewe.
character hapa si ni mimi. Ninawachezea nini?
Kuna game hapa.
Juzi unachukua mtoto wangu unaenda na unaepa na yeye.
Hatuna haja na wewe. Haja yetu ni mtoto wenyewe umrudishe basi.
Saa hii ulikuwa tumesema urudishe mtoto.
Leo tutaishi hapa na
So leo tulikuwa tunakuja story ama ulikuwa unarudisha mtoto?
Mtoto wangu ako wapi?
Si nyinyi ndio mmeanza story.
Nani?
Mtoto ako wapi?
Bro, nikuulize,
Acha kutubeba
Sasa
umekuja,
tufala.
Pia hata anashinda
mtoto ako wapi?
Story ni ya mtoto.
Tumpe.
ufala ya nini?
Bro, inafaa ama inafaa tuandike ngoma ya mtoto.
Mtoto ako wapi?
Eh?
Huyu hata anajielewa kweli.
Tutaitishana tu hapa hivi nini mtoto mtoto mtoto.
Mimi unajua nashangaa na huyu.
Okay, wacha nikuulize swali moja bro.
Eh.
Chenye purpose yenye imefanya tukua hapa ilikuwa nini?
Eh?
Purpose yenye ilifanya utupigie simu ukasema tupatane hapa mpaka ukapin location. Ilikuwa nini?
Kuleta mtoi.
Haya, ako wapi?
Si wewe ndio ulitupigia simu ukatuambia
Sasa nimesema mtoi yako kwa gari.
Sasa umemwacha kwa gari ama ulikuwa ukuja na yeye kwa huyu?
utakuja na mtoto.
Ndo nashindwa hata mimi.
Okay. Si nimekuja peke yangu kwanza.
Kwa nini
Ukuja kwani ulikuwa unakuja kufanya nini peke yako?
Kwani ukuja tukuone?
Sasa amekuja yeye kwanza, amekuja na mtoto, tutaelewa ni gani ni
Kwani ulikuwa unafikiria tunakuja kukuangalia?
Okay.
Kukuangalia ukiwa na nini?
gani.
So mnatakaje?
Si tunataka
Mtoto.
Tunataka mtoto.
mtoto.
Ni nini huyu eh? Sikia venye anaongea.
Kama mimi sitakuja hapa mtoto atatoka wapi? Kama singekuja hapa.
Usikie hiyo statement, amekuja na mtoto. Alafu tena amekuja kwanza yeye. Ni gani tutaelewa?
So sababu umekuja naye ukamwacha kwa gari.
Alikuwa anakuja hapa tumwangalie tumuone
Eh.
Mtoto ulikuwa unakuja kumwacha kwa gari ama ulikuwa unakuja ku hand over
sijui afanye nini.
Kwa mamake.
kwa mamake?
Sasa mimi unajua mmenipigia simu, nilikuwa mbali kidogo na gari.
Aha.
Tena gari alikuwa mtoto alikuwa kwa gari ingine na wewe ulikuwa kwa gari ingine.
Bro, kuna kitu unajua unajua acha nikwambie.
Si mimi nimekuwa nikitembea hivi
Huyu na yeye anatuchanganya.
Wacha nikwambie bro, mi kuna kitu sipendangi na sipendangi kufanya kazi ya ujinga.
mguu. Eh. Nyinyi venye mmekuja hivi mmeona duka hapa. Ninatafuta credo.
Sikiza. Ulikuwa unatafuta credo, nani umepigia simu hapa?
Si nyinyi napigia. Kwani lazima niwapigie simu nikinunua credit?
Okay, bro, unajua hii story yote chenye kimetufanya tukua hapa ilikuwa
Lakini huyu jamaa anaongeanga na kiburi ingine mbaya.
Huyu sasa inabidi daktari.
mtoto.
Huyu
Umetukalisha hapa
Daktari vitisho eh.
sasa
kutoka
Uh-huh.
daktari atakufanyia
2
Ah, mam,
maneno.
PM.
tusiende daktari.
Sasa hii tunaelekea 7.
Daktari alisema tukiacha kupata mtoto siku watatu hivi kitaturamba.
Sasa hii tunaelekea 7. Mtoto umekuja, mtoto wako wapi?
Mtoto ako wapi?
Hiyo tu ndio mimi swali yenye mimi naweza uliza.
Si mtoto wako.
Aya, si wewe ndio umlete basi.
Na sasa wako ako wapi?
Ama upige kama kwa hiyo gari yenye unasema si upige simu hiyo gari ikuje ilete mtoto.
Unasema mtoto wako ako wapi? Hata tunaweza muendea.
Sasa
Ama tutoke hapa
Ni nini
mimi ndio
tuende kwa hiyo
wewe
okay.
Kama wewe umekuja
gari, simple.
tunaendea huyo mtoi?
na gari ingine na mtoto kwa gari ingine.
Mimi ndio nimekuja na yeye.
Aya, si tuende basi, tuende tumchukue.
Ako wapi?
Nimesema mimi ndio nimekuja na yeye.
Ah, basi
Hamwezi ni harass.
Umekuja na yeye ako wapi?
So kitu yenye tunakaa
mtoto wenyewe.
Pole pole bwana.
hapa tukiongea sasa tunaongea kuhusu nini?
Mimi niko na masikio mbili. Kila mtu akiongea sasa nataka nisikie nani?
Unasikia yote.
Unatukasirisha, ndo maana tunaongea sisi sote.
Saa hii tunakaa hapa tukifanya nini? Tunaongea nini kuhusu nini? Sababu sasa umekuja, eh? Umekuja tunaongea kuhusu nini?
Sasa hapa ni kwaya tunaimba ama?
Ah, mtoto yako.
Huenda ni kwaya ama sababu sasa tunafanya nini hapa?
Lakini unaongea na kiburi
Wewe
Ufungue moja
wewe.
kitu yenye ilikuwa imekuleta hapa ilikuwa
tuimbe.
Exactly.
nini?
Huyu mwanaume anaongea anakuwa na kiburi sana.
Kitu yenye ilikuwa imekuleta hapa ilikuwa nini?
Si nikuleta mtoto.
Mhm.
Ako.
So ako wapi?
Si mtoto wako kwa gari.
Ah, enda umlete.
Nimesema hivyo mtoto wako kwa gari.
Sasa mtoto kwa gari nimekuwa wimbo, si basi mlete.
Enda umlete. Sababu mimi ilikuwa swali kwa hapo.
hiyo gari iko wapi bro? Hiyo gari iko wapi?
Place mlishukia ni wapi?
Nimeshukia mbali sana na hiyo place.
Hapo mahali nimeshukia.
So umemwacha huko ndio?
Bwana wewe ongea vizuri. Ni nini?
Nini?
So
Imagine
Mtoto wangu ako wapi?
umemwacha huko ndio nini ifanyike?
usikii yeye amekuja na gari ingine na mtoto amekuja na gari
Unataka tuanze vita saa hii wewe? Ni nini? Unataka
Wewe achana Charity,
ingine.
tuanze vita saa hii wewe?
achana Charity wewe, achana na yeye.
Wewe unaniambia nini?
Unataka tuanze vita?
Unaniambia?
Usigusane hapa, hakuna kupigana.
Unaniambia?
Unataka tuanze
Mtoto yuko wapi?
Ah, mama
vita?
Mtoto yuko wapi?
Ni vita unataka ama ni nini?
Bro.
Hiyo masaa yote umetuweka mpaka sasa hivi kumekuwa usiku, nadhani hatuna kazi za kufanya.
Ni vita unataka tuanze ama ni nini?
Mimi sina kazi.
Sijui.
Nyinyi ndio mko na za muhimu.
Sisi tuko na za muhimu za
Eh.
Huyu mwanaume huyu.
kufanya.
Umetuleta hapa, tumekaa hapa.
Si za hapo hapo umetuweka kutoka sijui saa 7 hapa. Alafu mahali umetuleta tumezunguka almost 2 hours ndio tujue hii place.
Sasa tunaimba ama tunaongea?
Ah, basi leta mtoto wenyewe tuende.
Bro, siuongee tu kitu
Kuna kazi
Huyu jamaa
ina make sense.
za kufanya, tumeacha kufanya
anajielewa kweli?
Story na kuima nani nani
juu yako.
Mnasikia huyu jamaa
hapa umeona kuna kwaya.
Ofisa hata unatupa wakati ungekuwa
akijielewa kweli?
Jielewi.
ushamweka mabare huyu.
Mnasikia huyu jamaa akiongea aje nyinyi?
Huyu sasa ungekuwa umemwekelea
Nyinyi hata mjielewi.
Hebu
Nyinyi mnajielewa,
makofi huyu.
jielewi.
Ndo aongee.
Huyu jamaa hata hajielewi venye anaongea.
mnajielewa nyinyi. Hmm.
Ujielewi?
Mtoto wenyewe ako wapi?
Hata nikwambie ujielewi,
Sijielewi. Kwani nimelewa?
Okay, okay.
ujielewi wewe.
Nimelewa.
Sababu bro umekuja hapa peke yako.
Eh.
Ah, tuelezee chenye kimekuleta hapa basi.
Eh?
Hebu sema ongelesha labda
Ulikuwa umekuja
Si umekuja ukiwa peke yako?
labda hata
kuangalia watu ama ulikuwa umekuja kufanya nini?
Tumekupigia simu ukatuambia uko karibu.
wewe si picha.
Haya, tumekuona umekuja peke yako.
Mwanamke mwingine.
Confirmation.
Haya, ulikuwa unakuja kuconfirm nini?
Eh, kama sasa unajua lazima uconfirm kwanza mtu akikuita.
Confirm nini? Kuconfirm nini? Umekuwa safari confirm you have received, confirm nini?
Nini? Ona huyu dem.
Mtoto wenyewe ako wapi?
Unatakaje?
Mtoto wenyewe ako wapi?
Kwani
Sisi tunataka
Mateso
umezaa mtoto?
mtoto wa wenyewe
nimepitia hadi
Mtoto ni wako?
turudishie
Mtoto
hata kama
Charity mtoto.
ni wako?
sio wangu, lakini mtoto amefanya nimeyapitia juu mtoto.
Umezaa huyu mtoto? Umepitia nini?
Nini?
Kuna mtu amekuleta hapo upitie hiyo mateso?
Wewe leta mtoto wenyewe.
Wewe umesahau nilikuwa nimewekwa miguu ya ng'ombe sababu ya huyo mtoto.
Mimi nilikuja nikakubeba upitie hiyo mateso ama? Si wewe ndio ulijileta?
God.
Unajua bro, mimi naona hapa ni nonsense
Ye mjinga vinaongea.
Ah, mimi
tunaongelea hapa sababu
Saizi hata anaongea
bado
Mi
matope venye
hapa ni
haki huyu jamaa
anataka.
nonsense.
hata hajielewi.
Sasa chenye kimekufanya ukuja hapa ni nini?
Mi sijui hata anaongea nini huyu.
nini?
Chenye kimefanya ukuja hapa ni nini?
Si nimesema nikuleta mtoi.
Kuja kutuongelesha
Si nimesema
Sasa mtoto wangu
nonsense.
Umeacha mtoto kwa gari,
ako wapi?
nini?
sawa, hatujakataa.
Okay.
Sawa, twende kwa hiyo gari basi.
Sasa
Ofisa si
Umeacha mtoto kwa gari, ehe,
unajua
upepe juu kwa juu mwende na yeye mlete
alafu
kitu moja.
mtoto.
Kazi ofisa pia ni gani hapa?
Twendeni atuonyeshe hiyo gari anasema mtoi ako ndani.
Kitu moja ni hawa kuna mdomo sana eh.
Ama tumweke hapa kwa hii maji hapa.
Kukuja hapa Tumekuja kuongea story ya mtoi,
Akunywe
Kumbuka sasa tuko watatu,
kuleta mtoi.
Alafu hapa kuna swimo hapa, tutamweka hapa tu ndani.
utajikuta ukikunywa hiyo maji.
Nyinyi mko na kiherehere sana.
Utakunywa hiyo maji.
Hadi atupee mtoto.
Sio unijui.
Sawa. Wacha nikunywe mtoto akuje.
Ati?
Huyu anaongea nini huyu?
Utakunywa hiyo maji.
Ofisa ingekuwa ushambeba anaenda kukuonyesha
Ai, sishughulikie
Bro, unajua
mahali ameweka mtoto.
huyu jamaa.
mi nasikia saa hii,
Mahali anasema ameweka mtoto.
Yaki tutakuwa tunashindia story moja, mtoi mtoi mtoi.
mi pali saa hii nasikia saa hii nimefika. Bro, huwezi nikalisha hapa kutoka 2.
Unajua huyu mtoi amemiss mamake ama hujui wewe?
Niko na kazi mingi za kufanya na nilikuwa na shughuli mingi na zapaswa kwenda kushughulikia.
Sana. Unajua mtoi amemiss mamake?
Najua.
But nimeziweka pending ndio mtoto wa huyu aletwe. Na wewe mwenyewe ndio ulipiga simu ukasema na mtoto wako wapi?
Sasa si nimeleta mtoi. Nini issue ni nini kubwa?
Aya, twende utupatie mtoto basi.
Wewe upatie mtoto
Najua shida yenu
Aya, tufanye hivi, unajua mimi
wenyewe.
ni mdomo.
saa hii pale nimefika sitaki story mingi.
Mdomo ni wewe.
Twende utupatie mtoto basi.
Usiniambie.
Mdomo ni wewe na watu wa kwenyu kwenda huko.
Bro, Cheki.
Patia mtoto wenyewe.
Bro.
Wewe unaniambia nini?
Wewe.
Ude mnaweza mgonga vibaya mimi.
Tufanye hivi, twende utupatie mtoto.
Kuja hapo kwa nyumba wewe.
Simbo.
Kuja.
Hiyo tu ndio kitu yenye naona.
Huyu anasema nini? Si nimesema napeana mtoi.
Aya, twende utupatie mtoto.
Si hiyo ni kitu simple.
Basi tupeleke kwa gari tuangalie wewe mtoi mahali umemweka.
Hiyo ni kitu simple. Acha kunishika.
Twende, si barabara ndio hii?
Sitakimbia
Twende, twende,
Naelewa.
kupeleka nini?
twende, twende.
Nimwekelee.
Sababu hatutashindia kitu moja bro.
Tu ni kama
Harakisha
Hatutashindia kitu moja.
unambembeleza.
wewe. Nataka unipee mtoto
Acha
Unambembeleza.
wangu.
Nini?
Nitakusukuma.
Jaribu, jaribu,
Nitakusukuma mpaka
Jaribu, jaribu
jaribu
unipee mtoto
uone.
wewe.
wangu.
Aya, unataka kupigana na wanawake basi?
Utakunywa saa hii.
Nitakusukuma. Twende unipee mtoto wangu wewe.
Cheki huyu. Enda upatiane mtoto, enda.
Utakunywa saa hii.
Unataka kupigana na wanawake?
Cheki, oya.
Enda jaribu.
Utanipea mtoto wangu. Wewe twende wewe.
Twende upeane mtoto wapi wewe?
Nakupiga mabaru mtoto.
Nimekwambiaje?
Wewe nataka unipee mtoto
Mtoto wako wapi?
Bro, unajua
wangu wewe.
Onyesha mtoto yuko. Nataka mtoto.
sasa bro, unajaribu kufanya nini bro?
Nitakugonga na hii.
Nitakuua msichana wenyewe wewe.
Unajaribu kufanya nini?
Niachie mtoto wangu.
Ona huyu.
Unajaribu kufanya nini?
Ona huyu mwanaume wewe, kuja hapa.
Yaani
Na amekimbia, ona huyu jamaa na hapa. Kai
Christine.
Sasa hizi ni mawhat?
mtoto wenyewe.
Christine.
Na amefaint ama kwa sawa?
Oi, sijui.
Wa, hebu oneni mtoto wenyewe.
Amefaint.
Sijui kama
Kuna amemfanyia nini?
Christine.
ameumia na anaweza kuwa ameumia.
Christine. Yaani huyu mwanaume yani
Wa?
Hebu hey.
Christine.
Kai.
Christine.
Haki huyu mwanaume ni mnyama.
Hebu mshike.
Ana breathe bado ni kama amefaint.
Hey, huyu mwanaume ni mnyama huyu.
Christine.
Hebu muinue.
Hebu tumuinue kidogo akae chini.
Hapo kuna pale kuna kiti. Hebu twende pale hivi.
Tumuinue. Amekula na yeye.
Twende hii side.
Haki huyu mwanaume.
Twende hii side. Kalisha pale.
Huyu jamaa unajua amekimbia.
Mtoto wenyewe asikuwa ameumia haki.
Mwanzo.
Mtoto wenyewe asikuwa ameumia.
Sasa hizi ni gani wala?
Na ndio huyo tena ametoroka, lakini huyu mwanaume ni kama hajakuja. Ni kama hajakuja na mtoto huyu. Hebu kaa hapa. Unajisikia kweli?
Wa.
Christine, hey.
Christine.
Hebu mtoe kofia.
Jaribu kumwagia maji, sijui ni hiyo maji.
Ay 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 ay. Uzuri huku tuko kwa nini?
Huyu mtoto wenyewe.
Christine.
Gei.
Christine.
We.
Christine.
Wa.
Ameamka.
Wa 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 wa.
Unasikiaje mama?
Mtoto wenyewe.
Ha? Umekuwa weak. Ha?
Sahi I think ako sawa sahi.
Unaumwa na wapi? Ha?
Haki mtoto wenyewe.
Hey.
Sasa niulize.
Kichwa.
Haki huyu mwanaume.
Madhe, unajua nyinyi ndio mlikuja na historia tukuje tupatane hapa.
Sasa ona huyo jamaa tena ndio huyu.
Sasa yeye mwenyewe ndo alitupigia akatuambia anataka kurudisha mtoto. Akatuambia tukuje hapa na atakuja na mtoto. Tukamwambia tuletee mtoto kwa nyumba, si tutoke na mtoto kwa nyumba tupelekee Charity, akakataa. Eh?
Lakini huyu jamaa mbona ametubeba dogo hivi? Kutoka saa 9, saa 8.
Hai, lakini hey, huyu anatuchezea huyu.
Huyo anafaa kuchapwa.
Hey, Huyu jamaa anatuchezea.
Alafu sasa shida unajua tungekuwa tunajua wasee wa nduthi hapa.
Wangemfuata.
Tungepiga simu hiyo place anasema ameacha gari tu nini?
Tumwendee hadi hapo.
But hakuna haja, unajua daktari yuko na
Sasa huyu venye natrakiwa.
Ah, si yako tu within tu hapa, si ati ameenda mbali.
Huyu najua yuko mbali.
Sababu ukifanya distance ya kutoka hapa to place gari tulituachia ni mbali.
Wa? Haki mtoto wenyewe asikuwa ameumia.
Christine,
Muone vile mnasaidia kwa hivyo, kama ni kumpeleka hosi ama kama ni kumpeleka kwa nyumba,
Christine.
Christine
aki opa hajaumia.
sije kasemekana tuliumiza mtoto
hajaumia but
Christine.
mwenyewe.
anasema anaumwa na kichwa.
Wa?
Kuna alimfanyia nini?
Sasa hii ni mambo gani hii nayo?
Unajua mimi sikuona.
Unajua amempiga sweep. Akakuja kuanguka na mgongo.
We aki asikuwa ameumia.
Christine, kuna mahali unasikia maumivu?
Hii itakuwa shida ingine.
Ha? Hawezi kuongea.
Christine,
Mtoto wenyewe ameumia.
Huyu kijana huyu.
Sasa hapa iko shida hapa.
Tutafanya aje haki?
Hapa iko shida, hapa iko shida.
Tutafanya aje? Hey, hii ni shida ingine. Sasa imetoka ya mtoto, sasa hii ni ingine.
Sasa hapa kama magari zinatuacha huko sasa tukijaribu kuangalia.
Na hii huku hata venye tuko mbali hata hatujui hospitali.
Yeah, hatujui siko wapi hapa.
Hebu angalia hapo tuwapeleke huko.
Hatujui hata hospitali iko wapi hapa.
Angalia bolt.
Hey, yeah.
Yaani hizi ni shida tu. Yaani alikuwa anajua tu nyinyi nitawapeleka mahali
Ndo aepe.
ndo aepe.
Hey, lakini huyu jamaa amenihangaisha na huyu mtoto.
Christine mama, unasikia aje?
Hey, hiki mtoto wenyewe.
Tu relax kidogo uamke nikupeleke OC.
Itisha bolt.
Sawa?
Umeitisha bolt?
Ndio na nini?
Itisha bolt, itisha bolt.
Hey, sasa swali ni itamanage kuingia hapa?
Sijui hadi.
Eh?
Itabidi ama mubebe.
Sioni kama inaweza ingia hapa.
Hebu jaribu kuwasaidia basi tuwapeleke huko barabara.
Sasa
Ama jaribu kuuliza kama kuna pikipiki inaingia huko ndani.
itabidi tumbebe kwanza tutokee hapa nje.
Hapo nje ya gate.
I think tukiwa hapa nje tunaweza pata, tunaweza ona means nini ama tuulize soja.
Ndio nilikuwa nakwambia muulize, si ndio kwanza.
Ndio huyo anaenda.
Kiongozi, hapa tunaweza pata nduthi? Eh.
Unasikia hata nduthi huwezi pata
Itabidi
Nafikiri hapana.
hapa.
mmemsaidia, tumsaidie mtoto
Itabidi tu tumsaidie.
Ah, sasa hebu muwekelee mkono hapa.
Tumbebe.
Wewe weke hapo iwe nini?
Venye hey, ameshiba na yeye. Oi.
Wa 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 wa.
Hadi mtoto wenyewe akiwa ameumia. Hey, hii ni shida ingine.
Sasa hii hata hospitali hapa ni wapi?
Shinga. Wa, sasa nasikia nimechanganyikiwa bro.
Hebu tumalizie hapo kwa leo manzee juu guys, mimi mwenyewe hata sijaona nini imehappen.
Wa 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 wa.
Sio ampeleke hivyo vile anampeleka manze. Acha manze guys, yani story imekuwa tricky, imekuwa like imekuwa story nyingine iko na challenge mob. Mimi hata mimi mwenyewe sina kitu ya kuongea wasee. Acha tu tukatie hapo kwa leo. But ile kitu yenyewe iko manze, lazima ni Charity apate justice yake. Daktari hakuwa around. Niko sure leo angetoroka. Unajua amezoea anaongeanga na anatoroka, anaongea na anatoroka, tumemzoea na hiyo tabia. But na promise kitu moja. Huyu kijana huyu sitaongea mingi, juu mimi mwenyewe sina nguvu ya kuongea, but kama ningekuwa nayo nguvu angenipita hadi. So guys, make sure na subscribe, make sure na comment. Kwa leo manze hatuna mambo mengi ya kuongea, make sure mnatuombea pia na kila kitu ikuwe sawa manze.